Hata kama unafeli, basi usifeli katika maeneo yote. Yaani ufeli nje, ufeli ndani, basi kutakuwa na tatizo kubwa sana kwa upande wa viongozi kwenye kufikiria na kwenye kutathmini mambo. Sawa, kwa msimu huu kwenye malengo kwa upande wa klabu ya Simba, malengo ya mataji hawajafikia, hawajafanikiwa. Basi ndo waache na shughuli nyingine ambazo zinapaswa kufanyika, ikiwemo shughuli za kuongeza kufahamika, kuongeza kipato, kutanua wigo katika engo zima ya utendaji. Mtendaji Imani Kajula anachokifanya yupo katika majukumu yake. Jukumu mojawapo la mtendaji ni kusimamia na kuendesha taratibu zote za klabu ambazo zinapaswa kufanywa, zinapaswa kuongozwa. Jukumu lingine ni kuifanya klabu kupata vyanzo tofauti tofauti vya mapato. Unaona kinachofanyika kwa upande wa klabu ya Simba, tunaweza tusikielewe kwa sasa hivi, lakini baadaye tukakielewa, kwa sababu ukiangalia hata matawi ambayo anayafungua kuna mdhamini ndani yake ambaye anasimamia, mdhamini ambaye atashiriki lakini atatoa pesa. Wamefeli nje, wamefeli ndani kwenye swala la mpira wa miguu kuchukua makombe makubwa, ligi kuu, FA, lakini nje huko wanapaswa wapambane, wafaulu ili timu iweze kuwa na uchumi mzuri kwa msimu unaoanza, waweze kufanya sajili ambazo zitafanya msimu ujao waweze kushindana ndani ya uwanja.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.